Karibu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, tunaendelea na mada mbalimbali za kufundishana jinsi ya kutumia mitandao hii kutengeneza pesa kila siku. Tutumie mitandao kutengeneza pesa. Hapa mbele kama unavyoona kwenye hii video kuna magrupu ya WhatsApp mengi mengi kila mkoa, Arusha, Dodoma. Magrupu kama haya ukitaka kuyapata ingia pale jamiihuru.com. Jamiihuru.com ndio utayapata haya magrupu yanapotangazwa. Na ukitaka ujue jinsi haya magrupu yanavyopata watu, basi ingia pale jamii.com afu jiunge kwenye magrupu yote. Ukishajiunga kaa humo ili uweze kujifunza kwamba je, watu wanaingiaje kutoka jamii.com? Je, kuna mbinu yoyote ambayo naweza nikatumia kujaza grupu langu la WhatsApp liweze kujaa kwa siku moja? Basi hii ndio mbinu tunayotumia kuweza kufanya marketing online. Kuna wale ndugu zangu ambao wanauza bidhaa mbalimbali za afya, madawa, sijui Forever Living Products, virutubisho, lishe, huwa wanatumia sana Facebook kuitangaza magrupu yao. Lakini mimi nawashauri huko Facebook, ndugu zangu, mimi sina bifu na Facebook, mmiliki wa Facebook, lakini kuna njia nzuri ya kutangaza magrupu ya WhatsApp ambayo unaweza kutangaziwa grupu lako la WhatsApp likakuingizia pesa kwa kulipia shilingi 25,000 tu. Yaani unalipia shilingi 25,000 tu, hilo grupu lako linakuwa linajazwa watu kila siku miaka yote kwa shilingi 25,000 tu. Lakini ukitaka kutangaza Facebook kule $10 wataingia watu si chini ya si zaidi ya 100. $10 si zaidi ya watu 100, $10 inakuwa imeisha. Wakishaondoka hao, ikishaisha hiyo inabidi uongeze pesa nyingine. Kwa hiyo kuna kagharama kidogo kwa mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi nashauri nitafute WhatsApp 0652428852 unipe linki ya group lako ili nikusaidie kufanya marketing ili liweze kujaa watu wapya kila siku. Na hawa watu wanatoka wapi? Hawa watu wanapatikana kutoka kwenye search engine mbalimbali kama Bing, Yahoo, Google. Yani mtu anatafuta bidhaa, labda nataka kununua gari, ameandika Google pale nataka kununua gari, atakutana na hiyo makala sehemu ambapo kwenye hiyo makala kutakuwa na linki ya WhatsApp ya kwako wewe. Kwa hiyo ataingia kwenye hilo group. Kama wewe unafanya zile bidhaa za Forever Living Products au yale madawa na virutubisho lishe mnauza zile sijui bidhaa za lishe mnaziuza, basi unakuwa na group lako la WhatsApp ambalo limejaa watu 500, kwa sababu haya magrupu yana uwezo wa kujaza watu 500. Ukishapata hilo group lako la WhatsApp linalojaza watu 500, ukijaza watu 500, sasa unaanza kuelezea hizo bidhaa zako. Kama hiki ni kirutubisho fulani kinasaidia sijui kuongeza nguvu za kiume, ndio tunavyoona hivyo mnatangaza tangaza. Hiki ni kirutubisho fulani sijui kinasaidia sijui ugonjwa wa pressure, kisukari, sijui nini. Yani wale mnaohusika na madawa dawa mnauza vile virutubisho, basi nitafuteni WhatsApp 0652428852 niwasaidie kujaza watu wapya kila siku kwenye grupu lako la WhatsApp kupitia mtandao wa jamiihuru.com. Kama huwezi kufungua grupu la WhatsApp na unaanza sasa ku market biashara zako au product zako unazozitengeneza, unataka uzimarket hizo, basi nitafute WhatsApp 0652428852, nitakufungulia group la WhatsApp bure kama hujui kufungua group la WhatsApp. Na kufungulia group la WhatsApp bure. Na kuna mbinu mbili za kutangaza magrupu ya WhatsApp kwenye jamiihuru.com, kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Njia ya kwanza unalipia shilingi 10,000 tu. Ukishalipia shilingi 10,000 inawekwa linki kama linki ambayo inakuwa inazunguka kwenye ule mtandao wa jamiihuru.com maishani mwako mote. Yaani hiyo linki itakuwa inazunguka mle ndani, watu waingie, waingie, waingie. Na huyo jamiihuru.com iko kama Facebook, inafanana kabisa na Facebook, yani vile vile kama Facebook, lakini jamiihuru.com inalenga sana wale wa Tanzania. Kwa hiyo wewe pesa zako ukishalipia hiyo shilingi 10,000 kwa mfano, hiyo group lako la WhatsApp litakuwa linatangazwa humo milele. Yaani maishani mwako wewe group linazunguka tu kwenye mtandao wa jamiihuru.com, linazunguka tu. Wakati Facebook ukilipia shilingi 10,000 sasa na $5. $5 zinaisha siku moja tu. Siku moja $5 zimeisha. Watu waliojiunga si zaidi ya 100. Kumbuka kwenye watu 100 wateja wanaweza kawa ni wawili au mmoja au ukose kabisa, wote waka left. Hela inakuwa imeenda. Lakini jamiihuru.com watajiunga kwa siku angalau hata kama ni watu 10. Umelipia shilingi 10,000 tu. Utangaziwe maishani mwako. Hiyo link yako yani ikae pale jamiihuru.com maishani mwako.
Ikae tu pale. Hata ukiingia watu 10 kwa siku ni faida. Lakini uhakika utapata watu 100, watu 200 kwa siku. Hata wakileft wengine wanaingia wengine, na humu wanaingia wale watu wapya tu. Tena wale wenye interest, wenye nia, wenye interest, wenye shida ndio wanaingia kwenye hayo magrupu. Kama grupu la afya, wataingia watu wanaotaka mambo ya afya tu, wale wenye shida ya magonjwa fulani fulani. Kama wewe unazungumzia PID, basi watakaoingia mle ni wale wenye shida ya PID au ndugu yao na PID. Yaani tunaangalia, tuna target wale watu fulani fulani ambao waingie. Wasiingie watu wa kukusumbua mle, sio kila mtu anaingia. Kwa mfano umetangaza grupu Facebook, umetangaza ile group lako la WhatsApp Facebook. Yaani unaita watu, unatafuta watu wenye kisukari Facebook. Lile group linazunguka tu mle kwenye Facebook, linazunguka tu, linazunguka tu. Wanaoangalia mle sio wote wenye kisukari. Kuna wengine hawana kisukari. Mimi mwenyewe naona matangazo mengi tu mle nayaona, lakini mimi siumwi hayo magonjwa, lakini nayaona hayo matangazo. Kwa hiyo na click. Nikisha click hela yako imeondoka. Kwa hiyo tunao click mle kwenye matangazo yale ya Facebook ni wengi. Hata ukilipia kuna wale wanalipia labda kwa wiki nitumie $5. Sasa wale watu nao wapata sio targeted, yani wale watu sio watu halisi. Kwa waliojaribu na wakaona watu wameingia labda watu 500, alafu ametangaza bidhaa zake pale, amekosa hata mtu mmoja hajanunua bidhaa, wanajua hiki ninachokizungumzia kwamba wanaoingia mle sio wote ambao ni interested. Kuna wengine tu wanabonyeza ili mradi aingie WhatsApp kuchat au wanakupotezea muda na pesa yako inakuwa imeondoka. Sasa kupunguza gharama za utangazaji, basi wewe nitafute WhatsApp 0652428852. Hata kama una shilingi 10,000, kuna sehemu ambayo nitakuwekea mimi hiyo linki yako ili uweze kupata wateja miaka yote waingie humo ndani. Haya magrupu unayoyaona hapa, search Google Kilimanjaro tukutane hapa, group la WhatsApp, utaliona jamiihuru.com, utaliona sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo jamii.com ni mtandao, ni platform ambayo inasaidia wajasiriamali kuweza kujaza magrupu yao ya WhatsApp. Kuna mtandao mwingine tumeuanzisha unaitwa Join Group Links. Join Group Links nao ni mtandao mwingine. Kwa hiyo tutakuangalia kama unataka utangaziwe kote, utaamua wewe. Tafute WhatsApp 0652428852. Lengo letu ni kuwasaidia wajasiriamali waweze kupata wateja ambao ni sahihi. Tazama faida nyingine, kutangaziwa jamii.com. Hata ukitaka utangaziwe group lako la WhatsApp, wajae watu wa mtaa fulani tu. Yaani mtaa fulani tu, yani mtaa ule mwenyekiti wa mtaa. Nazungumzia mtaa kama mtaa ambao una mwenyekiti wa mtaa. Yaani wajiunge wale watu wa pale tu. Huo uwezo tunao. Tutaset tangazo lako lionekane kwenye mtaa huo tu peke yake. Kwa mbinu hizo ambazo tunatumia kwenye magrupu hayo ya mtaa tu. Kwa utapata watu wa mtaa fulani. Kwa mfano yule anayeuza bidhaa anataka afanye, yani yeye anatengeneza karanga, labda anakaanga karanga. Anatamani wale watu wa mtaani pale wajue kwamba yeye ni mkaangaji wa karanga fulani au korosho, na yeye anasambaza. Labda una deliver, unazipeleka, unazisambaza mwenyewe, yani nyumba kwa nyumba. Unataka watu wao wajue, upate namba zao. Basi wewe unachokifanya unanitafuta mimi na kufungulia ile group la WhatsApp la mtaa wako. Nikisha kufungulia ile group la mtaa wako, basi mimi najua keywords ambazo nitazitumia ili wale watu wa mtaa wako tu waweze kujiunga hilo group. Kwa shilingi 10,000 tu hiyo hiyo watajiunga watu wa mtaani kwako tu. Kwa hiyo utakuwa na namba za watu wa mtaani kwako watu 500. Watu 500 ndugu yangu huwezi kukosa kuuza. Kwanza mtaa wenyewe unaweza kuwa ndio una watu wao 1000, 2000, mtaa una watu 3000, mtaa una watu 4000. Sasa una watu 5000. Si karibu theluthi ya mtaa una watu tayari. Kwa hapo wewe kilichobaki ni kutangaza tu bidhaa zako. Unakuwa na group lako liko pale. Akileft mwingine anaingia mwingine, kwa sababu ule mtandao unaendelea kupeleka watu kila siku. Mtandao wa jamii.com unapeleka watu kila siku kule. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, na kufundisha jinsi ya kutumia WhatsApp kutangaza magrupu ya WhatsApp. Nimeona Facebook watu wanatumia pesa, Instagram wanatumia pesa nyingi kutangaza. Lakini ukijaribu sasa hivi kutangaziwa jamiihuru.com hutajutia. Utapata watu wapya, watakutafuta inbox kununua bidhaa zako kama umetangaziwa jamiihuru.com. Sasa nataka nikuoneshe mtandao wa jamii.com unafananaje. Kwa mfano, haya magrupu tunaona yanatangazwa. Yanatangazwa kwenye mtandao wa jamii.com. Tuingie labda group la Morogoro hapa. Morogoro tukutane hapa. Hili hapa, na hii ndio tangazo. Tukibonyeza hapa Hili group tutapelekwa sehemu hapa, unaona. Kwa hiyo magrupu kama haya ndugu zangu yanatangazwa jamiihuru.com. Tukibonyeza hapa, unaona kuna mbinu mbalimbali tunazitumia hapa. Ndio unaweka description yako kwamba nauza kitu fulani. Kwa mfano ameandika pata mchumba hapa mjini, pata nyumba ya kupanga, nyumba ya kupanga, viwanja, yani ni kama dalali. Anakwambia usileft group hili na kadhalika. Bonyeza hapa, hii linki inapeleka kwenye jamiihuru.com. Kwa hiyo hizi ni mbinu tu za kupata wateja. Hili group halijaundwa muda mrefu, lakini tayari lina watu 45 wameshajisajili, na kuna mbinu nyingi za kuzuia watu wasikusumbue kwenye group. Kuna magrupu mengine unaweza ukafunga ukawa una chat mwenyewe tu, yani wao wanabaki watazamaji. Hii inakusaidia wewe kuzuia wale watu wanaoingia kuleta usumbufu, fujo. Wanaposti vilinki linki vyao wakati wewe umetarget biashara yako na unalipia hilo group. Kwa hiyo unalifunga hilo group, wale wanaoingia wakishaingia wewe unakuna post message wewe peke yako. Ndio tunaofanya ili kuweza kuzuia wale watu wasifanye nini, wasichat chat mle. Kuna wengine unaweza kawa wewe unauza hizo bidhaa za Forever Living. Sasa kama hujalifunga hilo group, unakuta mwingine naye mshindani wako anakuja na posti bidhaa kama hiyo hiyo. Watu hawana ustaarabu, wanaposti bidhaa kama hiyo. Kwa hiyo anakuibia wateja. Kwa hiyo unalifunga, kwa hiyo linajaa watu 500, alafu wewe ndio unakuwa ni wewe tu unayeposti humo ndani. Tunashukuru sasa hivi WhatsApp unaweza kufuta hata message. Kama mtu kaposti message huipendi, wewe admin unaifuta, inawezekana. Kama unashindwa niulize WhatsApp 0652428852 nikufundishe. Na nimesema kwamba yule ambaye hajui kufungua group naweza nikamfungulia bure kabisa. Kama unataka kutangaziwa group lako ili lijae watu 500 uweze kuanza kutengeneza bidhaa zako, kuuza bidhaa zako. jamiihuru.com. Group nafungua bure na kufungulia bure kama huwezi. Na wewe uliofungua group ambao unataka utangaziwe lijae group lako hata siku moja upate watu 500 kwa siku moja kwa shilingi 25,000 tu. 25,000 utapata watu hata 500 kwa siku moja. 25,000 tu unalipia. Unapata watu 500 kwa siku. Hiyo 25,000 ni sawa na dola 10 ambazo Facebook unapigwa, watu hawazidi hata 50, hela inakuwa imeisha. Na watu walioingia wengine ni watoto wa shule ya msingi, wengine ni watu ambao yani wenyewe ni kuchati. Na unajua Facebook, wanaochati Facebook ni watu fulani fulani ambao sijui nisemaje, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kupata majibu ukiangalia posti zinazopostiwa Facebook kuanzia asubuhi mpaka jioni ni posti za aina gani, comment zinazokomentiwa Facebook ni za aina gani, ni posti fulani hivi ambazo hazina maana maana ndio zinapostiwaga huko. Na watu wa Twitter wameanzisha utani fulani, wakiona mtu umeposti ujinga Twitter wanakuambia bwana, nenda Facebook utakutana na wajinga wenzako huko. Kwa hiyo yani huo mtandao umeshaonekana ni wa watu fulani fulani. Sasa wafanyabiashara wetu, wajasiriamali wetu ambao wanafanya networking marketing, wanadhani Facebook ndio kila kitu, ndio suluhisho. Yaani yeye kutokana na ule wingi wa watu wana click click, wana click click, anajua hapa ndio yes, kumbe wale watu sio watu wazuri. Bora hata ungetangaza Google. Google kuna wasomi, Google kuna watu wenye shida. Yaani mtu anatafuta suluhisho la tatizo fulani, ana search pale Google dawa ya PID. Akisha search dawa ya PID ataona makala jamiihuru.com. Akishaziona pale anazisoma. Akishazisoma kunakuwa na namba ya daktari iko pale, au namba ya huyo mtu anayeuza hizo bidhaa ziko pale. Kwa hiyo pale Google huwezi kumpata mwanafunzi yuko pale wa darasa la 7. Huwezi kumuona Google. Kwanza hata Google hajui Google ni nini, lakini Facebook anaijua. Facebook anaijua, lakini Google ni wasomi. Wasomi ndio wanatumia search engines. Kwa hiyo wewe unayetangaza bidhaa zako kule Facebook sikukatazi, lakini namaanisha kwamba ndugu yangu, zipo sehemu nzuri za kutangaza bidhaa. Zipo sehemu nzuri za kutangaza WhatsApp. Tangaza WhatsApp yako jamiihuru.com. Nitafute WhatsApp 0652428852 ili niweze kukutengenezea hiyo group lako na kukutangazia pale jamiihuru.com uweze kuingiza pesa. Karibu sana.